Bali imechangamka kweli kweli, namna ambavyo nashuhudia jezi za wekundu wa Msimbazi Simba zikiwa zinaendelea kuuzwa nje ya uwanja. Yes, na hapa ni Zanzibar bwana, namna hii. Lakini pia Lete Mzungu yuko hapa bwana, ubaya ubwela, Lete Mzungu vipi, mbona unatembea na mwali? Lete Mzungu anatembea na mwali. Mwali ameandikwa tunabeba, kama unavyoona imeandikwa tunabeba. Yes. Vipi lakini fresh, mambo yanaenda mapema rafiki yangu.
Safi, mambo yanasemaje? Mambo yanaenda, sio kama asubuhi tu unaona tushapangia watu wavae jezi za kwenda kupokelea kombe. Msemaji wetu ashasema tuvae jezi nyekundu sababu Simba ndo asili yetu na kombe linarudi kwetu.
Ndio.
Yaani huku hatuliachi, huku hatuliachi, kama msemaji wetu alivyosema, tunakwenda kulichukua kombe, tunarudi nalo bara. Yaani hiyo haina kipingamizi, hakuna kupinga tuli.
Hamna kupinga. Mwarabu bwana ametua jana saa 3 pale airport, lakini kuja kutoka ametoka saa kama za saa 7 hivi usiku, na wametoka na mashabiki wao, wameonekana kuwa na furaha kweli kweli, wakishinikiza kwamba wanakuja kumaliza gemu huku. Nyinyi kama mashabiki mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnakwenda kuwatoa mchezoni RS Berkane?
Waarabu nimewaona wamewasili saa 3 na bandarini wametoka saa 7 usiku, na katika
Airport.
airport katika kutoka kwao hata zile gari zetu nafikiri wamezikataa. Nikaona wameingilia chocho, wamekwenda chocho, wengine wakawa wanakimbia saa 7 usiku, sababu wao saa 3 wamefika airport, saa 7 wametoka airport, lakini watu wa Simba walikuwepo, wamewapokea vizuri. Wao ndo wamekuwa vipingamizi, walikuwa wanaingilia huku wanatokea huku, lakini si lolote si chochote. Uwanja huko wataingia, mazoezi watafanya, na mpira watacheza, na kombe watalikosa.
Lakini wao wameonekana kukasirishwa sana na kitendo kile cha kuwekwa muda mrefu airport, wameona kama mnahusika kwa namna moja ama nyingine.
Tulishafanyiwa hivyo sana miaka iliyopita, lakini sasa hii safari hii ni zamu yao. Kwa hiyo wao wamekuwa Waarabu.
Kwa ubaya ubwela ulianza jana.
Ubaya ubwela umeanza jana na hii bado itaendelea mpaka siku ya mechi na mpaka siku tunachukua kombe tunarudi nalo da.
Sawa, zungumza na mashabiki pengine wa huku Zanzibar. Tulitegemea mechi hii huenda ingepigwa Amani Benjamin Mkapa, lakini kwa sasa ni New Amaan Complex.
Washabiki wasife moyo waliokupo Dar kule kwetu, hapa Zanzibar kwetu. Kwa hiyo yaliyotokea yametokea, watu hawakutegemea, wasife moyo, waendelee tu kushangilia timu. Wanaopata nafasi kuja huku Zanzibar waje, wasiopata nafasi wakae kwenye TV waangalie. Ila mimi nawaambia watu waliokufa moyo kule watupokee bandarini, tunarudi na kombe ili la kwetu.
Uhakika kama ambavyo mko nalo hapa.
Tuko nalo hilo kama tunaandikiza, lakini lenyewe linakuja.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Bwana, kikundi cha King Faida hiki.
Tunajua tena
Vipi lakini mmejipangaje ndugu yangu kwenda kulipa ubaya ubwela?
kama kawaida, kwa sababu unajua kama mwenyewe ulivyoona tulivyokuwa zetu Moroko, tumefanya kazi kubwa na hamna mtu asiyojua. Hata hiyo Jumapili tumejipanga zaidi ya pale. Alafu mbaya zaidi sasa tupo nyumbani safari hii.
Mko nyumbani. Pengine mlizidiwa kwa namna moja ama nyingine kelele za mashabiki wa RS Berkane kule Morocco, maana na wewe ni mmoja wapo watu ambao walienda kule Morocco.
Ni kweli kusema kweli walikopo na nguvu kubwa kwa sababu walikuwa wengi, wanashangilia vizuri, wana umoja. Lakini na mbali na umoja wao, kama unakumbuka kwanza dakika 60 na walikata moto kabisa, na hapo tena wanaongoza goli 2. Tulifanya kazi ya ziada, ila tuliwaambia karibuni nyumbani Tanzania.
Ndio. Mechi ilivyoisha mlionekana mashabiki wa Simba mkiwa mna vibe kuliko wao ambao walikuwa wakiongoza goli 2. Nini haswa ambacho kilifanya mkiwa mna vibe au kilikuwa kinaendelea nini baada ya mechi?
Tayari kwamba wale wanaamini kabisa nyumbani kwao ukienda lazima ufungue goli nyingi.
Okay.
Lakini cha kushangaza mpaka muda ule wanaona kwanza mpira kwa umeshabadilika, alafu pili kwanza wao wenyewe hawajategemea kwa matokeo yale. Hapo wanatuona sisi tuna furaha kubwa, kitu ambacho kinawashangaza kwamba hawa tumewafunga, lakini mbona na furaha namna hii?
Okay.
Ina maana huko kwao hawa wana uwezo wa kutubadilishia matokeo.
Kwa hiyo sasa mmejipangaje kama mashabiki kuhakikisha kwamba mnakwenda kulipa sasa?
Dai bwana.
Maana wachezaji wanafahamu wao ndani ya pitch, nyinyi mashabiki.
Mimi nina imani kubwa sana. Goli tatu tunazipata.
Goli 3 bila maana yake.
Goli tatu Kombe linabaki hapa Tanzania.
Na kombe linabaki hapa Tanzania. Mwarabu jana ametua, wanasema kwamba wanakuja kumaliza game, wanakuja kudefense.
Yaani wao wanakuja kupata medali ya mshindi wa pili, sio ku defense, defense, defense. Hawezi kuizuia Simba ikiwa nyumbani kwake. Yaani hapa amani yenyewe ni kwetu sisi, ni Tanzania bado.
Ndio.
Hapo ile jambo lishakuwa kubwa kuliko wanavyodhani wao.
Okay, sasa mimi niwatakie kila la heri, maandalizi mema ndugu yangu.
Asante.
Asante. Kama unavyoona na huyo ni mwenzake na King Faida, wale ambao ukisikia mmoja anaanzisha nyimbo mwingine anaitikia na wanaita kispika. Ndio huyu hapo naye yuko hapa mapema kabisa Zanzibar. Jezi zikiendelea kuuzwa hapa namna hii. Umependeza kweli kweli hapa nje ya uwanja. Lakini pia tunaona hata upande wa pili kule jezi zinauzwa. Yes. Dimba zima limezungukwa jezi tu.